Utaweza kubarikiwa sana na mgeni ambaye niko naye siku ya leo, maanake makala haya yamekuwa ni ya baraka sana, sio kwako tu, lakini hata na kwa wengine. And because of that we give God all the glory. Back in 2012 Daniel Muuo akapatikana kwamba alikuwa na tatizo la moyo. And if you remember ni kwamba sometime last year, yeah, around February 2020, mwaka ambao ulikuwa na mambo mengi, tulikuwa na Daniel Muuo kwenye studio, akituelezea safari yake ilivyokuwa. Ilikuwa ni ndani ya kipindi cha Raushwa. And of course akasema safari yake vile ambavyo aliweza kupata na matatizo hayo na vile ambavyo finally madaktari wakasema tatizo ambalo alikuwa nalo hangeweza kupitisha mwezi wa 4 last year bila matibabu, la sivyo chwa kipsengwe. Anyway, the fact that he is here, it means ya kwamba Mungu ameweza kumfanyia jambo la ajabu sana, na yuko hapa kukuonyesha it doesn't really matter about the report that you get from the doctor. The final report rests with the Lord. I know it's going to be a blessing. Daniel Muuo, finally you didn't die.
Sikufa.
Kwa sababu ilikuwa imesema kwamba you are going to die. Even before tuanze na makala haya na ushuhuda wako, just say hi to the viewer, ajue bado uko uhai.
Bwana asifiwe. Naitwa Daniel Muuo, nimeokoka, napenda Yesu. Ningali hai, sijakufa.
Yeah.
That's why I'm here today.
Because God is faithful, the giver of life.
Kabisa.
Labda viewer anajiuliza, yule ambaye labda wakati huo hakupata nafasi ya kuweza kutazama na kipindi ambacho tulikuwa tumefanya na wewe cha Raushwa, labda anajiuliza hii mambo ya kusemekana ya kwamba kufa mwezi wa 4, what is it all about?
Madaktari walikuwa wameniambia nitakufa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka ambao umepita kwa sababu ya shida ya moyo.
Yes. Aha. Na hili tatizo lilikuwa limeanza wapi?
Na
I want you just to take us down the memory line, utueleze ilikuwa ndo hivi na hivi na hivi.
shida ya moyo ilianza nilipokuwa kijana mbaya, kichukua vitu za watu, na siku moja nikapatikana mob justice, ikanitandika sana
Where was that?
hapa tu Nairobi. Hapa tu Nairobi, na hapo ndo shida ya moyo ilianza. Lakini sikuigundua kwa haraka kwa sababu ni kitu ilichukua muda. Lakini nikikumbuka shida ilianza kunikujia 2012. Na
Umemention about being kijana mbaya ambaye amebadilishwa na Kristo.
nilikuwa kijana mbaya.
When you talk about being kijana mbaya back then, what are you really telling the viewer? Unasema
Yale mambo nilikuwa nafanya ndio yalinisababisha nikuwe na shida moyo.
mambo gani hayo?
Kuchukulia watu vitu, kutumia dawa za kulevya, hayo mambo. Ukiongea mambo ya vituko, hizo vitu.
Vituko vya ulimwengu.
Ningekuwa sifanyi hayo mambo, huenda niwe sina shida moyo. Kama singefanya yale mambo hayo, maybe leo singekuwa na hiyo shida.
Yeah. So how are those things connected na hilo tatizo? Ebu tuambie nini ambacho kilifanyika mpaka ikakuwa pap.
Ilifanyika hivi kwa sababu nilikuwa na vijana, nilikuwa nakaa na wao na tulikuwa tunatumia dawa za kulevya. Siku moja nikajipata sina pesa. Na ni lazima nifanye kama wenzangu venye wananifanyia.
Hizi ni bangi.
Bangi, dawa zote zile.
Okay.
Unajua hakuna dawa kulevya mzuri. Na kwa sababu walikuwa wananipea wakati sina, ikafika ni siku yangu ya kuwapea.
That is very true.
Na sina.
Na huna do.
Sina.
Na ni Nairobi ambao watu wanasema shamba la mawe.
Na ni lazima uwapee. Hakuna.
Aha.
Na sasa mimi kwa akili yangu nikaona kuna mama alikuwa amebeba kibeti. Kwa akili zangu nikajua hiyo kibeti kuna pesa.
Ni within the CBD ama?
Ni karibu tu na mahali naishi huku. Nikaona kwa mfuko hapa kuna pesa. Na hakukuwa otherwise. Huoni watu, chenye unaona ni pesa iko kwa kibeti na si yako.
Mchana usiku.
Mchana. Kitu saa 9, saa 10.
Daring.
Kwa hivyo mimi nikafanya hesabu kabisa na kila kitu, nikasema lazima nifikie hiyo kibeti. Kwa hivyo nikafikia kibeti, lakini kibahati mbaya. Sijui ni mbaya ama ni nzuri. Kuchukua kibeti cha mama. Unajua Nairobi si kwenu. Mama akapiga mayowe. Unajua kuna watu wako wakanisunguka na wakanifanya walivyonifanya. Haikuwa mzuri sana.
So ni kichapo ulipewa.
Ningi kama niko hai ni Mungu.
You are beaten like nobody's business.
Seriously. Chenye nakumbukanga ni kuwa nilijipata hospitali. Ni hospitali nilijipata.
Ah.
Na sijui ni nani alinipeleka. Sijui nani alinichukua hapo, lakini nakumbuka. Vita siwezi kosa sahau. Maana chenye kilinifanyikia ni vita.
Kanifanya nipelekwe hospitali.
And of course ni vita ambayo kila mtu anakuunga kule ambako anataka. They don't care anyway.
Mtu hakujangi kukuhurumia. Mungu ni mwema, unajua kama siku chombo.
Yeah. So you found yourself in hospital.
Nilijipata hospitali.
Haukujua nani amekupeleka hii hospitali.
Sijui.
Uko na maumivu wakati huo?
Maumivu iko. Lakini kwa sababu nimepewa first aid na madaktari, si mingi. Si mingi, lakini maumivu iko. Iko. Nilipotoka hospitali huo mwaka ndo sasa 2012 tu. Ndo nikakuja nikakaa nikapata kujihisi si venye nilikuwa. Si venye nilikuwa, ungepata tu unasikia maumivu mahali. Na ukijaribu kunywa dawa haiishi. Kwa hivyo chenye ningefanya ningetumia zile dawa tu.
Ah.
Zile dawa. Ningejidunga ili hizo, ili huo uchungu uniondokee.
The kulevya ones. Ah, okay. Ukuondokee.
Nikiamka tu nikipata nasikia uchungu, ningetafuta dawa yenye itamaliza huo uchungu. Na sio hospitali, ni hiyo dawa. Dawa. Kwa hivyo nikakaa hiyo maisha. Nikakaa hiyo maisha, lakini siku moja ikafika mahali nikaona hapana. Nikajaribu kutembea ikashindikana. Sasa nikaona hapa sihitaji dawa ya kulevya, nahitaji kitu kingine. Hapo ndo nilifungua moyo wangu kwa wazazi wangu. Nilifungua moyo wangu kwa wazazi wangu.
So all along they never knew what you were doing.
Hakuna mtu alijua. Hakuna mtu alijua.
So utawafungukia uambie nini?
Ni wale marafiki wangu. Sasa unawaambia kuna shida. Sasa hata mimi mwenyewe sikuwa najua kama niko na shida moyo, mimi nilikuwa natibu kifua.
Yeah.
Maana kuna jamaa mmoja alinigonga kwa kifua. Hiyo ndio kitu yenye naweza kumbuka. Kwa hivyo mimi ningeenda hospitali kutibu kifua.
Kifua.
Lakini natibu kitu yenye sio. Naelewa.
There was a bigger problem.
Kulikuwa na shida kubwa. Kwa hivyo nikaenda nikafungulia wazazi wangu kila kitu. Kila kitu nikamwambia.
Mpaka vituko na vibwanga vya kila aina.
Kila kitu. Maana hata nikiwa ushaguzi tu alikuwa anajua huyu jamaa wetu ni mzuri sana. Wazazi wangu hawakujua kitu chochote. Kulewa nini ni hapana. Ukitajia wazazi wangu hizo vitu si mimi. Lakini mimi najua kabisa. Mnakataa, lakini mimi hiyo kitu nafanyanga.
So kile ambacho kilifanya uwafungukie ni kwa sababu sasa uliona ya kwamba maisha yako yako kwenye hatari na hujui haya maumivu yatakuacha wapi na unahitaji usaidizi.
Maumivu imezidi. Imezidi. Na nimesukuma peke yangu.
What did they say? Walisema nini?
Imagine wazazi wangu hawakuwa na shida, lakini babangu mzazi ilimuuma. Ilimuuma. Ni kweli ulifanya hivyo. Unajua kuna tabia watu wanaweza kukujua nayo na ukuje na tabia ingine mpaka watu washindwe. Kweli.
Ni yeye.
Kweli. Maana unajaribu kufunika ubaya na uzuri.
Aha.
Na utokelezee na kitu kibaya.
Yes.
Hao watu hawatakuwa rahisi kuamini ni wewe. Lakini mimi nikaambia babangu lazima uamini. Lazima uamini. Haikuwa rahisi Kamiti.
Ilimuuma sana.
Ilimuuma. Ndio hiyo ndo mara yangu ya kwanza kuona babangu akilia. Maana matumaini ya babangu yote ni kwangu.
So he cried in front of you. Yeah. Then later now wakaamua.
Mnajua mzazi ni mzazi, ni venye Mungu tu anatupenda. Ange niangalia nikiumia. Ni sawa tu, unajua kuna ile tu hapana. Hapana. Unajua sasa, unajua mahali mnatoka, unajua kwenu. Kwa hivyo inabidi kila kitu iuzwe juu yako. Jua kila kitu iuzwe juu yako. Na si kitu ulisaliwa nayo. Si kitu ulisaliwa nayo.
Yeah.
Ni kitu umejitafutia.
So wazazi wanalazimika waingie gharama
Mpaka wakope pesa juu yako.
ndivyo upelekwe hospitali ukajulikane shida iko wapi.
Peleka. Maana mzazi akikuangalia anaona kweli mtoto wangu si venye anastahili kuwa. Unajua tumetoka tu kwa familia si sawa sana. Kwa hivyo ilibidi kila kitu kwa sababu ya matibabu yangu.
Wakati huo wa vituko vituko ulikuwa unaendaga home,
Nilikuwa naenda Kamiti.
lakini hawangejaribu ama hawangedhubutu even kusense
Unajua sasa ningeenda nyumbani na niende tu nikiwa kijana mzuri.
na kashopping kidogo.
Na unajua siendi kukaa nyumbani
Ni siku moja mbili, chwa town.
siku moja mbili. Kwa hivyo nafika nyumbani leo, kesho tumeonana, waona jioni narudi. Unaelewa? Kwa hivyo hakuna.
Yeah. Hakuna muda wa kusomwa.
Na kama ni kitu ya kuenda kula dawa zangu, naenda mbali. Na wao kwa akili zao wanajua hizo vitu hakuna. Kwa hivyo hawana haja na kushinda kukufuata.
Wow. Okay. So finally you were taken to hospital.
Nikapelekwa hospitali.
Itakujaje kujulikana ya kwamba sasa ni shida Ya moyo.
Nilienda nikapima, nikaambiwa kifua ina shida. Mimi madaktari waliponiambia kifua haina shida, nasikia kuna shida. Wewe unaambiwa kuna shida, hakuna shida, lakini wewe unasikia kuna shida. Na saa kwa kuendelea hivyo nikaanza kupumua na shida. Nikitembea kidogo na sweat. Nikaanza kupumua, unapata saa zingine napumua hewa inakatika. Nikaanza kushindwa na kazi ngumu, mwili ukaanza kuvimba.
Hey, aha.
Anza kuvimba sasa, hapo ndo nilielewa sasa mambo ni mabaya. Na kuna uchungu ingine inatoka mahali mpaka hujui ni wapi inakuuma. Kuna sana.
But uko na uchungu tu. Lakini ukiulizwa specifically ni wapi?
Uwezi. Mimi sasa nikajaribu kurudi kwa zile dawa, maana nyinyi hamnielewi, niko na uchungu.
Hey.
Niko na uchungu mpaka ikafika mahali nikasema afadhali kifo, maana hii kitu imenisidia.
Yeah.
Imenisidia. Lakini sasa ikabidi nipelekwe hospitali. Nilipopelekwa hospitali, nashukuru daktari mwenye nilipatana na yeye. Hakushinda kutafuta vitu vingi, aliniangalia, akaniangalia, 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 akaniambia kijana uko na shida ya moyo.
Huko ni wapi sasa? Which hospital?
Nilikuwa Kenyatta. Niko na shida ya moyo. Babangu alistuka. Alistuka.
So you are sure huko umezaliwa na hiyo tatizo?
Mimi sikuzaliwa na hiyo tatizo Kamiti.
Yeah. Na before kichapo ulikuwa sawa?
Sikuzaliwa na. I was okay. I was totally okay.
Yeah. Now, umepatikana kwamba uko na tatizo la moyo. Sasa hiyo umeokoka?
Na hiyo ni ile kuokoka ya niliamka nikapata wazazi wangu wakienda kanisani, naenda. Naelewa. Najua kuna wakati unapatanga kwa sababu sisi ni nilipata mamangu na babangu ni wa hii kanisa.
Kwa hivyo na ukakuwa unaenda hapo.
Naenda hapo. Twende tu. Unajua kuna ile kulazimishwa twende kanisani.
Yeah.
Unaenda.
Bora wewe ni mtoto wa nyumba hii.
Wakifika kanisani wewe wakikuona unatafuta njia zote za kutoka. Naelewa.
Yeah.
Kwa hivyo hapo mtu hawezi sema ameokoka.
Yeah. Juu hata wakati huu hukuwa umekiri ya kwamba Kristo ni Bwana katika maisha yako.
Sikuwa nimekiri. Sikuwa nimekiri.
At what point utakuja kuokoka?
Niliokoka vizuri 2014.
Kilichokushinikiza kuokoka ndicho nini?
Nilitafuta chenye kitanisaidia. Ni mimi si kuokoka juu ya mambo mingi. Niliokoka nibadilike.
Yeah.
Nibadilike tu. Na nione ule utamu watu wanasemanga uko kwa Mungu. Maana mimi sikudanganyi, sikuwa najua kabisa kama kuna Mungu. Sikuwa najua. Ingawa nilikuwa naenda kanisani, sikuwa najua.
Mambo ya Mungu kwako
Sikuwa najua.
ni mbalimbali huko tu.
Mimi nilikuwa naenda kanisani juu nimelazimishwa. Sikuwa nataka.
So ukasema acha niokoke, nibadilike mimi.
Acha niokoke. Na haikuwa rahisi kwangu kuokoka, maana ni mkutano uliletwa kwetu. Kitu ikanitoa Nairobi ikanipeleka ushago. Unajua unapatanga ile wakati hauna amani, umetafuta amani na marafiki haiko. Unashindwa utatoa amani wapi? Nikasema acha niende nyumbani. Kwenda nyumbani nikapata kuna mkutano. Na kuna ile zile ya Mungu ilikuwa imeanza kuingia ndani yangu. Unapata watu wakihubiri mahali, you want to be there.
Yes.
Usikize. Nikapata mkutano nyumbani. Na mimi nikakaa hapo Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Na the last day, Sunday, pastor mwenye alikuwa anahubiri, I'm telling the truth, aliongea juu yangu. Aliongea juu yangu. Na hakuna kitu iko na aibu kijijini kujulikana wewe ni mzuri, lakini wewe unajijua uko sawa.
So mahubiri ambayo alikuwa anahubiri ulikuwa unasikia ni wewe unazungumziwa.
Ni mimi, si mtu mwingine.
So even by the time kunaitishwa altar call, you were just more than willing to go.
Natamani niende sana lakini nashindwa.
Kwenda pale mbele.
Nashindwa sana.
Yeah.
Nashindwa sana. Na pastor akahubiri na akasema hapa kuna mtu mmoja mwenye nimeletea hii mkutano. Hii mkutano si ya watu wengi. Si ya watu wengi. Ni ya mtu mmoja. Na I'm telling the truth, that was my meeting. It was my meeting. Hapo ndo niliombewa wokovu. Nilipoombewa wokovu, najua nikaokoka, lakini si kuokoka kamili.
Hey.
Kuokoka kamili.
Sikuacha zile tabia zangu, niliacha kuchukulia watu vitu, lakini si kabisa. Nilipookoka huo siku, kama kuna kitu ilinishika sana, nikatamani kulewa sasa, kutumia bangi. Sina pesa ya kutosha, niko ushago.
Na ni after umeokoka?
Nimeondoa wokovu jioni, Sunday jioni, saa 1 natafuta mtu aniuzie bangi. Kamiti nikatoka nikaenda nikaona busi ya mtu nikachukua. Nikaenda nikauza busi. Sikuwa nauza mbuzi pesa mingi, nilikuwa nauza mbuzi nipate pesa ya kulewa na kununua dawa za kulevya. Nikauza busi ya mtu 400 shillings. Busi. Nikashikwa nikapelekwa jela. Mungu akitaka kukubadilisha atatumia njia yote. Kapelekwa jela. Kupelekwa jela sasa mimi nikashindwa, nimeokoka, kwa nini hii kitu imenirudia? Mafikira ya kwa nini hii kitu imenikuja inakuja kama nishafanya kitu. Inikujii wakati sijafanya, inanikujia wakati nishafanya kitu kibaya. Nimeuza mbuzi ya mtu 400, nimeshikwa, nimepelekwa jela.
Umejulikana? Yes.
Sasa niko jela.
So ni kuhukumiwa, umehukumiwa kotini.
Kuhukumiwa, nimehukumiwa kotini. Naulizwa kwa nini nachukua vitu za watu. Nikakaa hapo, mimi ikafika mahali nikasema sasa sijui nitafanya nini. Maana sasa babangu, unajua kuna mahali unafikanga wazazi hapana, wanachoka tu.
And all this time you still have that problem.
Iko. Iko. Nataka ujue nauza mbuzi nipate dawa za kutuliza tu maumivu.
Lakini si dawa za hospitalini, ni dawa hizi zingine za kulevya.
Hizi zingine za kulevya.
Yesu. Aha.
Nikaenda jela. I mean, babangu akanitupia mikono, watu wa kwetu wakanitupia mikono. Wiki moja nikakaa hapo, wiki ya pili, wiki ya tatu. Na mwezi ukija kuisha kukakuja jamaa moja anaitwa Jeremia Mundu, ashafariki. Alikuja akaniita jina langu akaniambia, Muuo, Mungu anakupenda sana.
Kwenye jela huko.
Jela.
Naam.
Mungu anakupenda sana. Siku ya kwanza nikakauka mimi. Nikamwambia huyo Mungu ananipenda na sioni mtu wa kwetu kuja kuniangalia hapo, huyo Mungu ako wapi? The siku iliyofuata akakuja tena. Kaniambia tu, Mungu anakupenda.
The same same message.
Nikamwambia kuja uniombee wokovu. Inaonekana Mungu wako anafanya kazi. Akaniombea wokovu. Akamwambia, I'm telling the truth, I was ready kubadilika. Na aliponiombea sitawahi sahaulika, it was on Tuesday. Wednesday that man died.
Oh.
That man died.
Amekufanyia sala la toba Jumanne.
Mara ya kwanza alikuja nikamkataa.
Yeah.
Ya pili amekuja. Sijui ni nini ilinisukuma. Kaniombea.
Niombe. Kesho yake Kipsengwe.
Akaenda. Na siku aliyokufa ndo nilitoka jela. Sijui ni nani alikuja akapeana pesa nikatoka, sijui aje. But nilijipata nimeitwa nimetoka.
And now by the time unatoka jela, now you had decided ya kwamba sasa sitaguza vya watu tena.
Mimi nilikuwa nimetoka hapo na roho moja. Nimebadilika. Na sitaki kuthibitisha watu nimebadilika. Mimi najua nimebadilika.
It was a personal decision.
Najua nimebadilika. Na nikaenda nyumbani.
And of course now you started a new journey again.
Babangu, nimebadilika. Nilifika nikaita babangu, nikamwambia babangu nimebadilika. Niangalie vizuri, nimebadilika. Hakuamini. Hakuna mtu Kamiti anaweza amini hayo mambo.
Yeah.
Na mimi nimebadilika. Hutawahi sikia nimefanya kitu yoyote mbaya.
And it never happened again.
Haijawahi fanyika.
Now, sasa hapa kwenye itafikia mambo ya kupewa mpaka deadline ya mwezi wa 4 because of your heart condition. I mean, niki.
Sasa nikaenda hospitali tena. Last year mwaka ukianza. Kaenda 2020.
That was 2020. Yeah.
Nikaenda nikaambiwa moyo wako uko mahali pabaya sana. Pabaya. Na ni kweli mimi mwenyewe nilikuwa najisikia. Ukiniangalia mimi kwetu ndo mdogo, wale watu wengine wote ni wakubwa.
Ni wanene.
Na kabisa, kabisa.
I mean.
Nikaenda nikaambiwa moyo wako shida, moyo wako uko na shida sana. Na usipotibiwa vizuri, mwezi wa 4 tarehe 4, ongea vizuri na watu wako. Nikaulizwa kama niko na bibi, nikamwambia mimi sina bibi bado, sijafikiria kuoa. Hiyo kitu ndo ilinifanya nifikirie kubadilika kabisa kabisa. Hiyo sasa.
Hiyo kuambiwa nitaenda. Hiyo ndio ilinifanya nibadilike.
Ulisikia na masikio yako daktari akikwambia hivyo? Ama ni mawazo yako yalikuwa nakudanganya tu?
Masikio yangu si mawazo, si mawazo. Barua nilipewa na nikakatakata. I was to go to kufanyiwa operation India. Unajua kuna kitu unaweza ambiwa ujiangalie wewe, uangalie kwenu na uangalie kila kitu. Kila kitu. Kila kitu. Ujue sasa ni mimi, si watu. Si watu, ni mimi. Hayo maneno ndo yalinifanya kabisa nitafute Mungu kwa njia zote. Ungenipata nikikumbuka kitu nilifanya kitambo, nikiambia Mungu kama hiyo kitu ndo ilisababisha hii shida, nisamehe.
Nisamehe.
Haikuwa rahisi kwangu.
Yeah. So the doctors had recommended upelekwe India, but wewe ulikuwa unajua hata mkifanya nini pesa haziwezi patikana.
Nifanyiwe operation.
How much money was needed?
3.2.
Ololo.
3.2. Sasa nashindwa kwetu ni nani ataoswa hizo pesa ipatikane? Kijiji yote na zaidi ya yote hiyo shida ni wewe umejitafutia. Kwa hivyo Kamiti sasa ilikuwa ni mimi na ni mimi.
Wewe na Mungu wako.
Mimi na Mungu.
So that is ni January unapewa hii story.
Feb.
Ni Feb. Eh? So ni Feb, February, March, April.
Feb.
So umepewa mpaka the specific day.
Tarehe 4.
Huku tense.
Lazima utense. Hakuna kitu, kama kuna kitu inaongopa huko duniani ni kifo. Usiwahi danganywa na mtu. Usiwahi danganywa na mtu kwambia ongopangi kifo. Usiwahi.
Hiyo miezi before mwezi wa 4, hebu hiyo miezi miwili ilikuwa ikoaje kwako?
Haikuwa rahisi kwangu Kamiti. Haikuwa rahisi. Nilikuwa nafikiria nirudi nianze kutumia dawa. Sasa nilikuwa nafikiria kama mwezi wa
Ndio kifo kikija kikupeleke tu.
kwanza nilikuwa nafikiria sana. Hata kuna time nilifikiria kujitia kitanzi. Hamna kitu kibaya kama unataka usaidizi kwa watu, wanatamani kukusaidia lakini hawana uwezo.
Yeah. Na siku zinasonga tu.
Siku zinasonga. Mwezi wa pili, kama kuna mwezi nilipata mambo magumu ni mwezi wa pili. Nilifikiria yangu yote. Ningejaribu kutoka mahali niende nikakae mahali pangu peke yangu nifikirie. Nijiulize maswali mingi, ni nini ilisababisha hii kitu, ni nini nilikuwa nimekosa? Ni nini? Maana wenye wote tulikuwa tunafanya na hizo tabia na wote wengine ni kuuawa waliuawa. Mimi nilibaki.
Na sasa tena umepewa deadline na wewe.
Na mimi hii ni kifo naiona na macho.
Chua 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 mwezi wa 3 pa.
Mwezi wa tatu. Sasa mwezi wa tatu ukianza ndo nilianza kubadilisha mawazo. Kasema hapana. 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 I was tarehe 1
That is March.
mwezi wa tatu nilisema hapana. Kama kweli kuna Mungu, nataka nimuone na macho. Kama ako. Kama kweli ako mwenye naamini. Sitaki kuambiwa na watu, maana watu walikuwa wamenitia moyo sana. Utakuwa sawa. Tuamini Mungu.
Hata nakumbuka ukija ukaniambia kwenye kipindi, nikamwambia ehe, yes.
Lakini nikafika mahali nikasema sasa hii kitu si ya familia. Ni yangu. Ule uchungu nahisi wewe uhisi wewe. Ndio. Na Kamiti nikaamua kutafuta Mungu. Ujue saa hizo kuna chakula nimekatazwa.
Kama
Sistahili kula nyama. Nastahili kula maboga ingine, mafuta hapana, chumvi hapana, ni matunda na pesa hakuna. Mimi siwezi fanya kazi. Kuna dawa nastahili kununua kila wiki ya ngiri 5. Saa ingine napita wiki sina. Sina. Kuna mahali inafikanga watu wanachoka.
Yes.
Usiwahi danganywa.
Mwanadamu na kuchoka na kubadilika badilika.
Mwanadamu huchoka. Na sasa tarehe 1 nikapigia jamaa mmoja nikamwambia nisaidie na ngiri 5 ninunue dawa. Niambia mimi sasa sina pesa na watoto wangu hata pia wao wanahitaji pesa, na kuanzia leo sio nipigia simu niitishe pesa. Hiyo kitu ndo sasa nilibadilikia mwezi wa 3. Na for 15 days Kamiti sikula kitu.
You went into fasting.
Sikufunga, nilifunga, niliambia Mungu sasa afadhali nikufe na njaa. Afadhali nikufe na njaa maana lazima upee moyo kila ukiwa na shida moyo lazima ukule kule matunda. Sikula kitu na dawa sikunywa.
Kunywa.
Uko tu kwa nyumba unakaa.
Natoka tu saa zingine natembea, lakini si sana.
Na utapata nguvu wapi? For 15 days you're sick.
Siwezi nikwambia mahali zilikuwa zinatoka. But for those 15 days kutoka mwezi wa 3 tarehe 1 kuenda hivi, nilikuwa na ile tamaa ya kujua Mungu kabisa. Kabisa.
So that means you are desperate, but again you are seeking him.
Namtafuta kabisa. Mungu onekana kwa hiari. Nikasimamisha kupigia kila mtu simu.
Ukanyamaza tu.
Kanyamaza.
Mwezi wa tatu ukaisha.
Mwezi wa 3 tarehe 16 niliamua kurudi clinic.
Yeah. Aha.
Nilipoenda clinic, nikaenda nikaingia. Daktari mwenye nilipata sijui alistuka na nini, akaniangalia sana. Mwambia ni mimi so and so. Kaniingiza kwa machines.
Is it Kenyatta? Yeah.
Machines, machines, machines. Akaniambia si wewe umekuwa ukija hapa. Si mimi nimekuona. Nimwambia ni mimi. Ni mimi. Barua ziko wapi? Nimwambia barua sina.
Because ulirarua.
Nilirarua. Kuna kitu kibaya kama kukaa na barua ya kifo. Sasa unakaa na barua ya kifo aje? Arua. Mwambia ni mimi. Ananiambia naona kweli ni wewe, lakini ile shida ulikuwa nayo haiko. Haiko. Unaweza uko serious daktari? Uko serious? Haiko. Tarehe 17 nikarudi tena. Nikapatana na wengine wako shift yao. Ingia wapi? Hapo. The same same they said so to me.
At that time hauna pain?
Mimi sisi uchungu. Imagine from tarehe 1 mpaka tarehe 15. Tarehe 1 ndo nilikuwa na uchungu. Kitu kiingia tarehe 2 hakuna. Na njaa sina. Sina.
So uliporudi the result was still the same, ya kwamba the problem that you had haipo
Haipo. Na kutoka tarehe 17 chakula nilikuwa nimekatazwa, nikaanza kula
kuendelea. Ukaanza kula nyama, nini nini, mafuta mafuta na nini na kila kitu hicho.
kila kitu. Kila kitu. Kila kitu.
Ukaamua kama mbaya mbaya, mimi nimemtafuta Mungu, Mungu ananishughulikia.
Kila kitu.
Then finally April 2020 tarehe 4 nga.
Mwezi wa 4 ukafika. Nikushangaza sasa hiyo tarehe 4
Okay, now uongee ukweli. Tarehe 3 ulilala. Just speak the truth.
sikudanganyi, nililala. Sikuwa nafikiria kitu. Sikuwa nafikiria kitu. Tarehe 3 nilala. Na chenye kiniliamsha tarehe 4 asubuhi ni simu kutoka kwa rafiki yangu akitaka tupeleke brother yake mochari.
God.
I'm telling the truth.
In the morning.
Hata alinipigia saa 12. Me I was like, huyu jamaa ananipigia simu akilia, kwa maana aliniambia kuja kwetu kuna shida. Nikatafuta, si kuoga. Nikatafuta nduthi nikakimbia kwao. Kufika kwao nikapata watu wakilia. Tunaendanga kanisa moja. Anaitwa Brian Zengo. Kufika kwao nikapata ndugu yake mmoja amefariki. Ni mimi niliambiwa na pasta wangu niingie kwa gari tumpeleke mochari. Sikudanganyi.
Na wewe ndio hiyo ndio tarehe.
Niliponea hapo kabisa na kabisa. Kama si kwenye ningekufa nimepeleka mtu mochari. Nimempeleka mochari.
Huh? What was that now? Anyway, now you are here.
Niko hapa.
Uko hai.
Kabisa.
And by the way, unamwimbia Mungu.
Kabisa.
Na najua kwamba hatuna muda wa kutosha maanake muda wetu ndio huo. But kuna mtu ambaye amepewa ripoti kama wewe. Okay? Na labda mwingine hata amepewa ripoti mbaya na zaidi, labda ameambiwa in 2 weeks time wewe na Kipsengwe hapa kwa hapa. Kuna mwingine ambaye yuko katika mambo ya kupiga watu tero, vituko vya kila aina, nini nini, kutumia bunduki na vitu vingine kama hivyo. I want you to address that individual in a minute.
Wow. Watu wanaongea.
Mwongeleshe.
Lakini kuna ripoti ya Mungu.
Mwangalie.
Na muangalie.
Yes, please.
Watu wanaongea lakini kuna ripoti ya Mungu. Chenye unaweza fanya na kikusaidie kabisa ni kuamini Mungu. Hiyo ndo niko nayo kamili.
Ni kuamini Mungu tu.
Hamna kitu kingine.
Just having faith in God.
Hamna kitu kingine. Unajua nilikuwa nauliza Mungu, kuna mahali kwa Biblia inasema anajua kila sehemu ndani ya mwili wangu. Kila sehemu. Na ni yeye aliniumba. Venye gari inakuanga na spare part, ikiharibikia kwa njia. Pia Mungu ako na spare part kwa wale wanamwamini.
Na alitafuta spare part
Hivyo tu.
and you're good.
Penye wewe gari yako inaweza haribikia kwa njia na bila wasiwasi utoe ile mguu ingine uweke. Maana unajiamini iko.
Yes.
Mungu pia kwa hivyo tu. Unaamini Mungu. Naamini Mungu. Mimi kila kitu yangu tangu tuachane mahali tuliachania mpaka saa hii, nimekalishwa na kuamini Mungu Kamiti. Si kitu kingine.
God is amazing. So you are not dying anytime soon.
Hapana.
Lazima tuweze kukamilisha majukumu yako katika dunia hii.
Nilikwambia tutakutana tena, tumekutana.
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 Nipe one chorus of your song as we wind up.
Unataka Kikamba ama Kiswahili?
Kiswahili na Kikamba unaweza fanya mixing.
Nikulinganishe na nini Bwana? Oh, kumbe wewe Bwana haulinganiki. Nikulinganishe na wanadamu Baba, kumbe wewe Bwana haulinganiki.
Wow.
Thayuni wachonze wasubitie ngumba o Yesu, ebune ya ngongoko syayetwe mbaye nene.
Amen. Thank you. Kwa Kikamba ni kusema nini? Ya, at least wengine nimesikia.
Kwa maisha ya mnyonge
Kwa maisha unyonge.
umejitolea shujaa, na kwa tumbo la tasa watu wengi wametoka hapo.
Amen. Wow, mpenzi mtazamaji, imani kwa Mungu is key. Sitasema mambo mengi. Alikuwa ameelezwa kwamba katika mwaka wa 2020 mwezi wa 4 tarehe 4, yeye na Kipsengwe hapa kwa hapa. Today he is here testifying of the goodness of the Lord. Let me tell you, umepewa ripoti, si ndio? Kwa sababu wewe ni mgonjwa, umekuwa ukifanya na vituko, just believe in God. Na wacha nikwambie, the turnaround that is going to happen in your life, hata si 360 degrees. I'll tell you some other time. Kamiti is my name. Hadi wakati mwingine. Bye bye.